Shirika la kila madhabahu iliyokamata fikra za watu,
Amen.
iliyoshikilia fikra za watu na kuwaingiza kwenye utumwa. Madhabahu ni mahali ambapo pametengenezwa maalum au pameandaliwa maalum kwa ajili ya kuinua Mungu anayeabudiwa. Madhabahu ni mahala palipotengenezwa maalum au palipoandaliwa maalum kwa ajili ya kuinua Mungu anayeabudiwa. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, madhabahu ni eneo maalum linalopitisha mawasiliano kati ya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Madhabahu ni mahala maalum panapotengeneza mawasiliano au kupitisha mawasiliano kati ya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia madhabahu mahala popote, ni mahala penye mawasiliano kati ya vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama na vitu visivyoonekana kwa macho ya rohoni. Namba tatu, nguvu ya madhabahu inaendana na Mungu wa madhabahu. Nguvu ya madhabahu inaendana na Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu ndio nguvu ya madhabahu. Amen. Namba tano, ili upate nguvu ya madhabahu inategemea unavyonyenyekea kwa Mungu wa madhabahu. Ili upate nguvu ya madhabahu inategemea unavyonyenyekea kwa Mungu wa madhabahu. Si kila mtu anaweza kuipata nguvu ya madhabahu. Inategemea unavyonyenyekea kwa Mungu wa madhabahu. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Namba sita, mafanikio ya mtu yanategemea na madhabahu yake anayoitumikia. Mafanikio ya mtu inategemea au yanategemeana na madhabahu anayoitumikia. Sasa pale anaitumikia inategemea viwango vya utumishi wako kwenye madhabahu na viwango vya unyenyekevu wako kwenye madhabahu, ndivyo vinafanya ufanikiwe kwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Kila mwendeaye Mungu aamini yupo. Kwa hiyo inategemea unapoiendea madhabahu na unavyoitumikia madhabahu, ndicho kiwango cha mafanikio yako kutoka kwa hiyo madhabahu. Haleluya. Amen. Ndio maana watu wote wamezidiana, wawe ni wa kwenye ulimwengu wa roho au wa mwili. Hata wanaoabudu katika ulimwengu wa giza wametofautiana. Si wote wanafanikiwa kiwango kimoja kwa Mungu wao. Naongea na watu hapa. Hata kwenye ulimwengu wa roho si wote wanafanikiwa kwa kiwango kimoja. Tofauti yao ni kwa namna anavyoheshimu na kutumikia madhabahu na Mungu wa madhabahu.
Amen.
Ndio kiwango cha mafanikio yako.
Amina.
Ndio kiwango cha kuinuliwa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 7. Mafanikio yote yanatokana na kwenye ulimwengu wa roho kupitia madhabahu. Mafanikio yoyote yanatokea kwenye ulimwengu wa roho kupitia madhabahu. Hakuna mafanikio yasiyoendana na madhabahu. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo mafanikio yoyote ya mtu yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ili yamfikie huyo mtu lazima yapite kwenye madhabahu. Haleluya. Ndio maana nimekwambia madhabahu ni mawasiliano kati ya vitu vinavyoonekana na visivyo
onekana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mafanikio ya mtu yoyote yanaanzia kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Haleluya.
Amen.
Hayashuki tu kwa mtu.
Amen.
Lazima yapite kwenye madhabahu kumwendea mtu.
Amen. Amen.
Lazima yapite kwenye madhabahu. Hayashuki tu ghafla. Lazima yapite kwenye nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Na watu wengi hawajafanikiwa kwa sababu hawajajua mafanikio yao ni lazima yapite kwenye madhabahu. Yaani hakuna namna ya kufanikiwa vyovyote vile pasipo kupitisha kwenye madhabahu. Naongea na watu hapa. Huo unaona kwenye ndoto, huo unaona kwenye ulimwengu wa roho kupitia maono. Au una imani ya vitu visivyoonekana, ili uvipokee lazima vipite kwenye madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ndio kiunganishi kati ya vitu vya kwenye ulimwengu wa roho kuwaendea walioko mwilini na kutoa vilivyoko mwilini kuendea aliyoko rohoni. Sijui kama watu wananielewa hapa.
Amen.
Mungu ni Mungu asiyeonekana. Mwanadamu ni mwanadamu anayeonekana. Anakutanaje na Mungu asiyeonekana? Wanakutana kwenye madhabahu. Wanakutana kwenye madhabahu. Mungu haonekani, mwanadamu anaonekana. Anayekupa ni Mungu asiyeonekana. Anayepewa ni mwanadamu anayeonekana. Anawezaje kupata visivyoonekana? Lazima akutane kwenye madhabahu. Madhabahu ndio inaachilia vya Mungu asiyeonekana kumpa mwanadamu anayeonekana. Na vile mwanadamu anavyoleta kwa Mungu asiyeonekana vinapita kwenye madhabahu kumwendea Mungu asiyeonekana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mafanikio yako yanategemea unavyonyenyekea kwa Mungu wa madhabahu, au unavyotumikia kwa hiyo madhabahu, au unavyoamini hiyo madhabahu, au unavyoheshimu hiyo madhabahu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi tena kama tuko pamoja.
Amen.
Haleluya. Wakati natangaza kwamba tangaza mwisho wao, nilikuwa natangaza vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho, lakini vinamwendea nani? Aliyoko katika ulimwengu wa mwili, ambaye anateseka, ambaye anaonewa, ambaye amekamatwa.
Amen.
Ile nguvu isiyoonekana inapita kwenye madhabahu kuwaendea watu walioko karibu na madhabahu, walionyenyekea kwenye madhabahu.
Amen.
Ile nguvu inaingia ndani yao, inabadilisha hatima zao.
Amen. Amen.
Neno linapotamkwa linatoka kwa Mungu asiyeonekana, linakuja kwenye madhabahu. Linaposhuka kwenye madhabahu linaenda kwa mtu ambaye anaonekana, ana macho ya nyama, ana masikio ya nyama, ana sura inayoonekana.
Amen. Amen.
Vinatokana na Mungu asiyeonekana, anaviachilia kwenye madhabahu.
Amen.
Vinamwendea mtu mmoja aliyekaribia kwenye madhabahu, aliyekuja kwenye madhabahu. Anaponyenyekea kwenye madhabahu, kwa Mungu wa madhabahu, ile kilichoachiliwa, kile kilichoruhusiwa, anakutana nacho.
Amen. Amen. Amen.
Anakutana nacho.
Amen.
Anapewa.
Amina.
anatendewa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Vita ya mtu au uharibifu wa mtu au kushindwa kwa mtu ni kuchanganya madhabahu. Andika. Vita ya mtu au kushindwa kwa mtu ni kuchanganya madhabahu. Madhabahu zikaanza kupigana zikishindania mtu mmoja. Naongea na watu hapa. Unapochanganya madhabahu zikaanza kupigana zikishindana kwa ajili yako, hiyo ni vita itakoma kwako. Sijui kama watu wananielewa hapa.
Amen.
Nasema hivi, vita ya mtu au kushindwa kwa mtu au anguko la mtu ni kuchanganya madhabahu. Zikaanza kupigana zikimshindania mtu. Hapo ndipo fikra. Hapo ndipo fikra. Mungu unamtaka, shetani unamtaka, wanakushindania. Mila za ukoo, desturi za miungu ya ukoo unaitaka, lakini Mungu aliye hai unamtaka. Naomba watu wawili hapa. Naomba watu wawili. Fanya haraka, aongezeke watatu. Hebu simama, watatu wawe katikati. Watatu wawe katikati. Haleluya. Unaona hao watu wawili? Haleluya. Kila mmoja anawakilishwa na nini? Huyu jamaa ili afanikiwe, ili afanikiwe, ili astawi, ili afike anapotakiwa kwenda, ili aende anapotakiwa afike, lazima achague madhabahu mojawapo. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa hapo? Lazima achague madhabahu mojawapo. Inaweza ikawa ya Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Sifa za Mungu aliye hai zinajulikana. Sifa za Mungu wa dunia hii zinajulikana. Ashindwe sio wewe. Haleluya. Zinajulikana. Naongea na watu hapa. Sasa huyu ili afanikiwe lazima akate shauri kati ya madhabahu mojawapo. Asipokata shauri kati ya madhabahu mojawapo, inakuwa ni nini? Hebu geukia huyu. Akimgeukia huyu anakuwa karibu naye. Amen. Amen. Huyu haendi mbali, anamfuatilia. Naongea na watu hapa. Atafurahi akikutana na huyu. Amen. Atapewa ahadi, atapewa tumaini, kwa sababu sifa za Mungu huyu zinajulikana na sifa za Mungu wa dunia hii zinajulikana. Kila ukigeuka unakutana na sifa za yule, sawa sawa na Mungu wa madhabahu. Haleluya. Sifa za Mungu huyu sio katili, ndio sifa yake. Sifa za Mungu huyu ni muumbaji. Sifa za Mungu huyu ni baba mwenye huruma, ni baba wa rehema. Haleluya. Ni baba mwenye upendo, anagairi mabaya na kutenda mema. Macho yake yanatazama watoto wake. Moyo wake hautulii akiona mwanae hajakaa sawa sawa. Anasema sitatulia wala sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni. Mwanae anapoguswa, mbingu imeguswa. Anasema atakayegusa watumishi wangu amegusa mboni ya jicho la Mungu. Ukigusa mtoto wa Mungu ali hai, umegusa jicho la Bwana. Hiyo ndio sifa yake, huo ndio ukuu wake, hiyo ndio huruma yake. Naongea na watu hapa. Akikutana na huyo Mungu, huyo Mungu, huyo mtu yuko.
Anazingirwa pande zote. Ndipo Ayubu anaposema shetani alizunguka zunguka, alizunguka zunguka, hebu zunguka zunguka, alizunguka zunguka akimtafuta nani? Ayubu. Naongea na watu hapa. Hebu zunguka zunguka, anatafuta Ayubu. Kila akizunguka anakutana na nini? Anakutana na ulinzi wa Mungu akimlinda mwanaye Ayubu. Haleluya. Anazunguka, anataka mguse, hebu taka kumgusa kidogo, anataka mgusa, anakutana na moto, anataka mgusa, anakutana na moto. Haleluya. Anamshawishi lakini ametengwa na moto, hawezi kumsogelea. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Haleluya.